Haleluya.
Amen.
Nitaenda kusoma Mathayo 8 kuanzia 23. Mathayo 8 kuanzia 23. Kwa wale ambao wanaandika ni kwamba kipingamizi cha huduma. Kipingamizi Cha huduma.
Cha huduma.
Unajua unaweza kuwa uko na hamu, unataka kwenda mahali kufanya huduma, kunatokea kipingamizi. Na unakuta katika kila kipingamizi usipojikaza hautaenda huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kipingamizi kinatokea kulingana na yule huduma unaenda kufanya. Mathayo Mtakatifu 8 kuanzia 23. Ujumbe ni kipingamizi cha huduma. Ehe.
Asema hivi.
Ehe.
Akapanda chomboni.
Akapanda chomboni.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa msukosuko mkuu baharini.
Kukawa msukosuko mkuu baharini.
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Wakamwamsha.
Wakamwamsha.
Wakisema, Bwana tuokoe.
Wakisema, Bwana tuokoe.
Tunaangamia.
Tunaangamia.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia, Mbona mmekuwa waoga?
Enyi wa imani haba.
Enyi wa imani haba.
Mara akaondoka.
Mara akaondoka.
Akazikemea pepo na bahari.
Akazikemea pepo na bahari.
Kukawa shwari kuu.
Kukawa shwari kuu.
Wale watu wakamaka wakisema,
Wale watu wakamaka wakisema,
huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii?
Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Ngojea hapo kwanza, tutaendelea. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tumesoma neno lako, naomba ukatupe ufahamu na wale wote uliowaandaa kwa ajili ya neno la leo, Baba ukaweze kuwafundisha zaidi jinsi upendavyo wewe. Ninachopendelea ni mapenzi yako yakaweze kutendeka ndani ya kila nafsi, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na maandiko, Yesu alikuwa ameshafanya huduma mahali alikuwa, na alipokuwa amefanya huduma mahali alikuwa, ilimbidi atamani kwenda kufanya huduma katika ng'ambo ya pili. Na katika ng'ambo ya pili ingefaa lazima wapande katika chombo. Ndani ya chombo kulikuwa na wanafunzi wake na wana watu wengine. Na Biblia inasema watu, kuna wanafunzi walimfuata, lakini kwa chombo kulikuwa na watu. Kwa wanafunzi walimfuata. Sasa katika njia ya kuelekea mahali alikuwa anaenda, kukatokea misukosuko baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo misukosuko ya baharini, wale ambao walikuwa pamoja naye waliona wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoona wanaangamia, ilibidi waende wamfuate. Bwana Yesu, ehe, amka, tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika kule kuangamia, Mungu alisababisha jambo lifanyike ambalo si la kawaida. Haleluya.
Amen.
Mungu alisababisha jambo lifanyike kwa sababu ya kwamba Mungu alikuwa ameandaa kitu kifanyike katika dunia, na kwa vile alituma mtoto wake atuongoze vile tutafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kukawa msukosuko. Ile msukosuko ilikuwa inawazuia wasiende mahali walikuwa wanaenda. Ile msukosuko ilikuwa inawatia hofu warudi nyuma. Ni vile tu walikuwa ndani ya bahari, labda walikuwa walifika, Biblia inasema wamefika katikati.
Yaani kurudi nyuma ni sawa na kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wakalia, wakaona hapa tunaangamia, na kulikuwa na mabaharia, lakini mahali waliona hapa tunaangamia, na ndio maana Yesu akaamshwa, amka, tunaangamia. Yesu akaamka, kawaambia, nyinyi wa imani haba, mbona mmekuwa waoga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue hata sisi kuna Mungu aliweka huduma ndani yetu, na ile huduma Mungu aliweka ndani yetu, utasikia msukumo wa kwenda kufanya huduma mahali, lakini kunatokea misukosuko ili usifike katika ile huduma. Umepanga kwenda huduma mahali, kunatokea magonjwa ili kukuzuia usiende katika ile huduma, na kwa vile ulikuwa umepanga, shetani na kuweka unasahau chenye ulikuwa umepanga kwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi tabia yangu ni moja. Kama nimepanga Jumatatu nitaenda huduma mahali fulani, hata mtu agonjeke kwa nyumba, naenda kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nampanga vile nitampanga, lakini nahakikisha kule lazima nifanye nini?
Uende.
Nifike. Sababu nakuta sasa umejipanga kwenda kufanya huduma, shetani anaamsha kitu ambacho kitakuzuia usifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kwa wale ambao ni wewe mama umeokoka peke yako kwa nyumba, ama ni wewe baba umeokoka peke yako kwa nyumba, ukiambia mtu unaenda huduma, atakuamshia vitu zingine mpaka useme hata kama ni huduma, wacha tu
Siendi.
leo siendi. Na watu wengi wamesababisha waume zao wamefariki. Kwa sababu gani? Alikuwa anawazuia kwenda huduma.
Huduma.
Sasa unajua mwingine anaanza kuomba, Mungu niondolee kikwazo, alafu kikwazo kishaondoka unalia.
Hatari hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Shetani anajua hiki kikwazo nimeamsha hapa, huyu mtu hatafika katika ile huduma, haendi.
Haendi. Haendi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa vile sasa ile roho yenye iko doro vile imejaa, sasa ukikaza sana wataanza kuambia wewe na mtumishi na waona sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe na mtumishi na waona sana, anatuonaje?
Nawaona sana.
Kwa sababu unajua shetani ameamsha, hataki ile huduma iende ifanyike, na amesimama na amekaza hii msukosuko ili wewe usifike katika ile hatima yako ya kufanya huduma. Sasa usipojua huyu ni shetani ameamka, na wewe utaanza matusi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hautatukanwa tu na wewe umenyamaza. Si hata wewe uko na mbili tatu unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ama huna mbili tatu yenye unajua. Haleluya.
Amen.
Sasa unajua saa ile wewe anaamsha matusi na wewe unaanza kukumbuka zile mbili tatu unajua, na wewe unawekelea kwa meza. Sasa inakuwa saa ile umeshaweka mbili tatu, utaenda huduma.
Hakuna.
Na hata ukijikaza kwenda huduma unajisumbua bure, tayari akili yako imeshavurugika.
Ai. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata mke wangu anajua huyu akishaambiwa anaenda huduma.
Anaenda.
Nyinyi mkiwa na shida zenu, nyinyi malizeni shida zenu.
Kabisa. Hayuko huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama simu yangu iwe on, masaa ya ibada huwezi ona mke wangu amepiga simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni ile tabia amenikuta nayo na ameshakubaliana nayo. Anajua hii hata hii hata huyu hapa. Hata niko on, lakini nasema huyu ukitaka kumpigia Jumapili piga kuanzia saa 12 saa 1.
Kumbe nimefungua simu saa 9.
Uko serious na kile unafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua saa ile unatoka kwenda kufanya huduma, shetani naye anaamusha kitu cha kukuzuia. Sasa Yesu alipotaka kwenda kufanya huduma, shetani aliamsha mawimbi ya bahari ili Yesu asiende kufanya huduma, arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vile tu Yesu alikuwa na upako wa juu, lakini ilikuwa ni mimi na wewe, utasema huku naenda ni kama kuna visirani,
Kama Mungu hataki niende.
ni kama Mungu hataki niende. Halo, kama nimepatikana visirani jiani, kama Mungu hataki, hiyo ni visirani hiyo.
Niende.
Pindueni, pindueni mashua ama pindueni gari turudi nyumbani. Hii ni kama Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Shetani anajua vile nimeamsha hii, huyu hataenda nyumbani, ama huyu hataenda kunitoa huko mahali anaenda. Sasa nimemzuia hapa arudi nyumbani.
Nyumbani.
Mungu hataki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimewahi nitokea karibu mara mbili tatu. Kuna dada fulani tulikuwa tunaenda kumkomboa, alikuwa ameshaingizwa kwa Illuminati. Tukaambia ule ndugu tutakuja kesho. Kwani kesho tulifika? Hatukuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vilienda juu chini juu chini, hatukuenda kesho.
Mkakamatwa.
Sasa nikampigia ndugu nikamwambia, watu wako wametuzuia kuja, lakini sasa sitaki useme tunakuja, lakini wewe peke yako ndio utajua, na usijiandae.
Utajua.
Unajua hata kwa nyumba unaweza anza kutandika vitambaa nini mpaka mtu akiangalia hapa ni kama kuna wageni wanakuja hapa. We, kuna wageni gani? Yaani vile nyumba tu inakaa inaonyesha ni kama kuna wageni wanakuja, lakini akitoka aone sufuria iko pale mlangoni, akute kikombe kiko hapa, akute kingine kiko pale juu, hapa.
Inang'ara. Wanakuja.
Yaani akili zinamwambia hapa hakuna kitu, hata hawazi kwamba kuna kitu, sababu vile nyumba iko.
Hakuna kitu. Inatengenezwa iko rafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo siku tulikuwa tunaenda, mimi nimebeba mke wangu na mimi tuko wawili, tukakutana na mbwa 7.
We, mapepo hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Mbwa 7.
Saba. We.
Tuko kwa pikipiki, hizi mbwa zinatufuata, wa zinatukimbiza na tuko kwa pikipiki.
We.
Sasa mke wangu ananiambia, jamani, hii mbwa wataning'ata. Wewe usiwe na wasiwasi.
Pita.
Haya ni mapepo yanatuzuia tusiende mahali tunaenda.
Ni mapepo, ni mapepo.
Lakini tunafika.
Mnafika.
Sababu usiku tulikuwa tumewapiga na upofu wasituone tukija. Tulikuwa anga zao zote tulikuwa tumeshatoa connection zao zote. Sasa sisi tukawa tunaenda.
Mmezikata.
Tukimbiza karibu kutoka hapa karibu kilomita 1 hivi.
Zikaacha.
Zikaacha. Kwenda kufika, hata mwenye tulikuwa tunaenda kuombea tulikuta tayari alikuwa ameenda biashara zake.
We.
Tukapiga simu tukapigia mzee,
Meshafika.
tumeshafika. Swali la kwanza, mbona huku niambia uko na maombi nyumbani?
We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua wale watumishi walikuwa wakienda tayari amewareti katika kiroho. Wakishatoka pale anaweza kusema huyu si mtumishi. Unajua yani maroho yanajua. Hata huyu si mtumishi.
Si mtumishi.
Mwingine akija ninakuja, tayari yale maroho yamemleta. Yanajua huyu ni kiwango gani. Inajua huyu ako kiwango hii. Huyu hata hakuna shida. Wacha aje tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tulipotaka sasa kuenda tukazuiliwa. Lakini nilipogundua tumezuiliwa, nikasema sasa tuendi na habari. Sisi tunaenda tu, ni kama tulikuwa tunapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulipoenda tukilipokanyaga zile vitu ule dada alitamka, hata zingine zinaogopesha.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaogopesha. Na baada ya hapo nikajua kwamba tulikuwa tunazuiliwa.
Sasa ukishazuiliwa, wengine wanajifikiria kama mwanadamu. Mimi kuna kitu kimoja mimi huwa najiwekea, na hata kwa dawa huwezi toa kwa mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa dawa huwezi toa kwa mawazo yangu. Nikishatoka kwa nyumba hivi naenda huduma mahali fulani, lazima nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nifanye nini?
Ufike.
Nifike, sababu ninajua hapa katikati shetani anaweza fanya lolote, lakini kwa vile nina nguvu na niko na akili na niko na uwezo wa kuenda,
Utafika.
nitafika. Hiyo huwezi badilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukute kuna vitu shetani anasababisha ili usiende huduma. Sasa umepanga kwamba wiki ijayo mimi nitakaa kwa maombi. Shetani anasukuma magonjwa kwa mtoto. Sasa hata utaomba, sasa yale maombi ulikuwa umepanga kuomba hautaomba. Sababu hapo utakuwa unaombea mtoto, jamani, Mungu msaidie mtoto wangu, Mungu msaidie mtoto wangu. Mungu unapeleka hospitalini ukirudisha huku. Ukija kushtukia ni Alhamisi. Hujaomba vile ulikuwa umepanga.
Umepanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu kama alikupa ufahamu, mtoto akianza tu visarakasi vyake, unasema Mungu, hii wiki nilikuwa nimepanga niombe, na maombi nilikuwa napanga kuomba ni haya, ni haya, ni haya, ni haya. Ninajua huyu ni shetani amekamata mtoto wangu, naomba unisaidie. Utasikia mtoto amepona ghafla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia mtoto amepona ghafla. Ndio ujue kwamba yaani unajua shetani anaangalia mawazo una chenye umekiwaza. Ndio anaenda anafanya sasa vituko zake. Sasa akishaingiana na mawazo yako, aone mko laini moja, hautaenda vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukute zile ni visirani ambavyo vinasababisha huduma isifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ujue. Sasa ile umetoka unataka kwenda kufanya huduma, lazima uwe makini, uweke chenye ulikuwa umeambia Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna vitu nilipoingia kwa huduma, kuna vitu nilimwambia Mungu. Nilimwambia Mungu kitu cha kwanza, mimi sina uwezo wa kujilinda. Na huwa nawaambia kabisa, ningekuwa na uwezo wa kujilinda hata kupiga chafya siwezi piga. Kitu cha pili, sina uwezo wa kulinda watoto wangu, sababu hata mimi sina uwezo wa kujilinda.
Kweli.
Sina uwezo wa kulinda mke wangu. Kama mimi mwenyewe sina, si nijilinde kwanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina. Lakini hapa duniani, saa ile umeingia kwa huduma, kama mtoto wako atakufa, alafu Mungu akubariki na upako, watu watasema ulitoa mtoto kafara, ndio upako wako iko juu. Tumeelewana? Mke wako akifariki, watu watajua kwamba huyu ako na upako sababu alitoa mke wake nini? Kafara. Ndio maana ako na nini? Na upako.
Na upanga.
Tena nikaambia Mungu, kwa vile unatarajia kunibariki na upako, sitaki visingizio vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki visingizio vya wanadamu.
Vya wanadamu.
Hiyo nataka mwanadamu ajue huyu ni mtumishi wa Mungu. Si anza na watoto wake ni wangapi? Hiyo ni wanne, mmoja alifariki. Watoto wake ni wangapi? Ni 7, watatu wamefariki. Walifariki akiwa tena mtu anauliza walifariki akiwa kwa huduma na ama kabla hajaanza huduma.
Watu wana maneno mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wewe unaweza sema Mungu anatenda, mwingine pale anasema labda huyu ni mtoto wako yule ulitoa kafara.
Jamani.
Sababu hao watu wote akili zao wanazo.
Ni wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna vitu vya kukuzuia kufanya huduma, sana na kuzuia, na wewe mwenyewe usipokuwa na ufahamu hautafanya.
Ni kweli.
Kama sasa Eldoro wamefanya hivi, mimi nahama Eldoro nitafute mahali pengine pa kufanyia huduma, mpaka Mungu aniambie naenda wapi.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Mungu aniambie ninaenda wapi. Na siwezi badilisha mawazo na siwezi badilisha mahubiri kisa na maana nililala njaa. Chenye Mungu amesema hicho ndio napeana.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua kuna ujumbe unafaa kupeana, alafu shetani anajua huu ujumbe kanisa ikipata litafunguliwa, alafu unakuta anakuja na kuketia, unatafuta chakula jioni unakosa, saa ile unaamka asubuhi unaamka na ng'oa za njaa. Sasa ufika kanisani kila mtu amtoi sadaka, mtumishi atalalaje njaa? Kuanzia leo kifungu la kumi leteni hapa, nataka kuandika. Biblia inasema mtu anakula mahali anafanya kazi, mtumishi anakula vya madhabahuni. Hizo mistari zote zinasomwa
hapo,
lakini shetani anakuwa amefaulu. Kwa sababu gani? Ametoa ujumbe wa Mungu akabandika ujumbe wa mwanadamu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine shetani anajua kabisa huyu leo anaenda kunitangaza kanisani. Sasa utasoma mstari vizuri, shetani anaanza kukuletea story kwamba waambie ulikuwa town ukafanya, waambie ulikuwa Nairobi. Anaanza, mimi nilikuwa Nairobi, nilikuwa nafanya huduma bana. Sasa unaambia watu mambo ya Nairobi au waambie mambo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niko hapa nianze kuambia wewe msicheze na Waluhya bwana. Mtu ako na kuku 300. Sasa kuku 300 za kupeleka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kuku 300 za kupeleka mbinguni.
Hapana.
Lazima tujue tutaendaje katika hatua ya kiroho.
Kweli.
Ni nini kinatuzuia usifanye huduma? Hata ukitaka kuomba kwa nyumba unajishtukia umelala bila maombi. Mpaka ujue ni nini utafanya ili hata wewe mwenyewe uanze kung'ang'ana kutumika vile Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo vinatatiza mtu kufanya huduma. Zingine kama wewe ni mchanga kiroho, wachanga kiroho Mungu awasaidie jamani. Haleluya.
Amen.
Mchanga kiroho unajua anatekwaje? Anatoka tu na mtungi aende pale kuchota maji. Wewe mbona unanipitia wewe? Wanaanza kusukumana pale, tayari huduma imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umepanga mtungi, pepo ameingia kingine pale. Amekuja ameweka mtungi wako kando, ameweka wa kwake anachota. Tayari wewe mchanga kiroho, hiyo tayari imekugonga. Watu wengine si nini nini, hiyo ni wewe unatafutwa, si huyu ametoa mtungi. Unatafutwa mawazo yako yatoke kwa huduma yaingie kibinadamu.
Kweli. Mwanzane hapo hapo.
Mwanzane hapo kusukumana. Utanijua ujui. Sasa utanijua ujui, sasa hii iko vipi?
Hiyo ni nyingine hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua ni njia inatafutwa na shetani, anajua akishakubandikia hautafanya huduma vile Mungu anataka.
Kweli.
Sasa wewe utang'ang'ana na kile ambacho wewe umeona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize tu swali rahisi. Ukisikia mtumishi anasema wewe, mimi hapa, mimi ni mtumishi, mkija hapa sasa ni nini tunaona? Ni roho ama ni mwili? Haleluya. Nini tunaona?
Ni mwili.
Si ni mwili ndio tunaona, ndio unajisifu mbele yetu. Rohoni tunajua.
Haujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta saa ile umeng'ang'ana kwenda kufanya huduma ya nguvu, na shetani ameona huyu mtu ameamua kuja kunipiga, hafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata nikikupigia simu, ndugu, twende huduma, mtumishi, vile kuna hali hapa, naomba tu tutaenda siku nyingine. Kuna hali hapa na tulikuwa tumeelewana tutae. Bwana Yesu asifiwe. Dada, njoo tuende huduma mahali tulikuwa, jamani, hapa nyumbani sijui kuna sijui nini, naomba tu hiyo siku nyingine tutae.
Hakuna cha siku ingine, siku ni siku hiyo hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku ni
Sasa utakuta huyu mtu amekamatwa, lakini hajui amekamatwa na design ipi.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna upako wake unahitajika mahali tunaenda. Sasa shetani ameshajua upako wa huyu unatakikana kule, wacha nimpe kisingizio hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujue shetani anafanyaje. Hebu sasa tuone baada ya Yesu kupita ile geti ya shetani alikuwa amezuia watu wasivuke, nini kulitendeka? Hebu tuendelee mstari hapo.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi,
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi,
watu wawili wenye pepo walikutana naye,
watu wawili wenye pepo walikutana naye. Sasa sikiza.
wanatoka makaburini,
Wanatoka makaburini.
wakali mno, hata mtu asiweze
Wewe usiende mbio, tunaenda polepole. Tunataka ujue saa ile umezuiliwa alafu ukose kwenda huduma, ni nini ungefaa kufanya kule mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vile ulikuwa unataka kwenda huduma alafu ukazuiliwa, ukaletewa visingizio. Unajua nimechelewa kupikia mzee wangu, nimechelewa kupikia mke wangu, unajua saa hii sijasaga na tulikuwa tumeelewana tutaenda huduma. Shetani akakwambia usisage saa hii, utasaga saa ya huduma.
Shetani Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nyumba nimejua kuna kitu hakuna. Sasa naenda kufanya shopping kwanza ndio tuende nini?
Huduma.
Huduma. Ukienda shopping unakuta line ambayo haiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekamatwa ama bado?
Umekamatwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada, naomba usome pole pole. Halo, na usome maneno matatu matatu. Nataka kila mtu aelewe hapo. Anza.
Naye alipofika ng'ambo
Naye alipofika ng'ambo
katika nchi ya Wagerasi,
katika nchi ya Wagerasi,
watu wawili wenye pepo walikutana naye,
watu wawili wenye pepo walikutana naye.
wanatoka makaburini,
Wanatoka makaburini, wakali mno.
wakali mno.
Yaani hao watu ni wakali kuliko Yesu.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao wakali mno ndio walikuwa wanasababisha ile bahari ichafuke ili Yesu asikutane na hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani alikuwa amechafua bahari ili Yesu asivuke aje akutane na hawa ili awaokoe.
Hawaokoe. Nasiwao.
Sasa unaweza kuta saa ile wewe hutaki kwenda kufanya huduma, halafu kulikuwa na mtu kwamba alikuwa anahitaji huduma yako. Nakwambia siku ya mwisho utakumbuka kusema, mchungaji alinipigia nilikuwa sijasaga. Jamani, kumbe ilikuwa ni huduma yangu, na uwezi rudi.
Ni kweli. Eh, kila mtu ana chake chenye anapenda.
Sababu unajua ukishakufa unakuwa kiroho, kitu chochote cha kiroho unakijua.
Mm.
Kwa hivyo hakuna kitu utaanza kupeleka hivi, ni wewe mwenyewe utakuwa unajijaji mwenyewe.
Hakuna.
Aya, hii kweli huyu mtu tena unaletewa video kabisa, mchungaji akikupigia simu, halo, he, ile huduma tulikuwa tumepanga, naomba tuende saa 8.
Una
Na mchungaji, unajua hata saa hii bado sijafanya, sasa tufanyeje? Labda senda tu, lakini siku nyingine tutaenda pamoja.
Na labda huyo mtu ameugua.
Na labda huyo mtu alikuwa anahitaji neema yako pale.
Mm. Umponye wewe. Mm. Maombi yako ya
Unajua watu wanafikiria, mimi niliwaambia hata wenye wamefunguka kwa hili kanisa siwezi kuwa na hakika ya 100% kwamba ni mimi nimehusika.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sina uhakika wa 100% sababu ninajua labda kwa hili kanisa kuna mtu mmoja neema yake ilitumika, malaika akashuka akasaidia.
Ni kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana?
Mm.
Najua kuna mtu Labda kulingana na mafundisho yenye Mungu amenipa, Mungu akafungua mwingine, naye huyu mtu neema yake ikatumika kumsaidia mtu.
Mtu
Sasa ukute mahali tunafaa tuende huduma, upako wako unahitajika pale, halafu hujaenda. Nani ako na makosa?
ni mwenye kukosa kwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana?
Maana hajafanya kile ameambiwa.
Na kama wewe ulikuwa mhudumu, unafanya huduma na Mungu akikutuma hauendi, hata kama ulikuwa nabii itapotea, sababu ukitumwa uendi.
Ni kweli. Ataichukua pe mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tuko na watoto?
Eh.
Watoto wako unawajua, kuna yule ukimtuma anakimbia.
Mm.
Ukiita tu mtu aje ni mtume, hujataja jina tayari amefika.
Mm.
Unataka kunituma wapi?
Mm.
Lakini wewe huyu mwingine unaitana unaitana mpaka koo inakauka ndio aje.
Haumuoni?
Tumeelewana?
Amen.
Mpaka umtaje jina, kwani usikii? Ndio aje.
Mm.
Utaendelea kumtuma.
Ah ah. Utamwacha.
Unasema utaenda ukifikiri, hata huyu nikimuita, wacha nimuite fulani akimbia haraka haraka.
Mm. Roho na
Njoo ukimbia haraka haraka. Sasa unajua, sasa kama uko na huduma na wewe ni wa kukimbia haraka haraka, utaongezewa maono ili uendelee kufanya.
ni kweli, maana una bidii.
Bwana Yesu asifiwe.
We.
Sasa Mungu akisema fulani ameshindikana, wewe unakimbia, unaenda unafanya ile huduma unatoka.
Mm.
Mungu anajua, hapa nikituma fulani saa hii atafika.
Nina mwanajeshi anafanya haraka
Ndio mimi hata nikipigiwa simu saa 10 usiku naamka naenda.
kabisa, hainaga hiyo kucomplain, hainaga complain.
Siwezi kuambia saa hii ni usiku sasa unajua sijui kuko Naangalia pikipiki yangu iko na mafuta, iko na mafuta.
Mm-mm.
Twende, tutajulia mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajulia mbele.
Mbele. Mm.
Haleluya. Sasa ujue kuna vitu ambavyo vinakuzuia ili usifanye huduma ya Mungu.
Ya Mungu. Mm.
Unakuta hapa hawa watu Yesu alikutana nao wawili wakitoka makaburini wakali mno. Endelea hapo. Wakali mno, halafu wakali mno, halafu endelea.
Hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Hata mtu asiweze kupitia kwa hiyo njia.
Kupitia kwa hiyo njia. We? Mm.
Sasa kama hawa wamezuia watu kupita kwa njia, na Yesu amezuiliwa kule baharini asipite baharini.
We? Kizungumkuti hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kizuizi cha nini? Cha huduma. Kwa hivyo Yesu aliletewa baharini, aseme kama ni wewe na mimi, nasema, mahali tunaenda inaonekana Mungu hataki tuende.
Mm.
Si ndivyo? Tupitie haya yote. Tusije tukafa Ni kama Mungu hataki tufanye nini?
Bure. Tuende huduma.
Wacha tu ikae hivyo. Na kumbe wale watu wanangojea sisi tukutane na wao.
Mwaokoe.
Siku ya mwisho utaletewa video useme jamani, uwe kama tajiri aseme naomba unipe ruhusa nirudi tu kwa nyumba ya baba yangu, kuna ndugu zangu wangapi?
Watano.
Anaambiwa sikiza, ukishatoka umetoka, kwenda motoni tu pole pole.
Anamwambia Lazaro ampe tu tone moja na hakuna.
Wewe ungua pole pole pole.
Ampe tone moja na
Sasa ukute hizi vizuizi vya huduma, lazima tuombe Mungu atupe ufahamu. Saa ile tumesema tunaenda huduma ili atupe ufahamu, hata kama kuna kitu kitajaribu kuzuia huduma
tukione.
tukione.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mimi hata kama nimeweka jembe hapa naenda shambani, mtu aniambia kuna mwingine anataka kunywa sumu, naweka jiwe jembe chini na kimbia niende nione huyu. Sitaki kisingizio kwamba nilikuwa naenda shambani.
Hapana, Mungu atakagi kisingizio.
Na hata ukiangalia shamba saa zingine imemea manyasi mpaka hapa, lakini mmea uko ndani.
Na si eti unaenda kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmea unaweza kuta umeshafika hapa
Juu.
juu kabisa, lakini sababu naangalia hapa, Mungu alisema anataka kufungua watu wa Eldoro.
Mm.
Sasa lazima sasa nipigiwe simu kama mtu amefungwa, niende kwake anione, Mungu amfungue.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile nyinyi mmeshuhudia hapo, wenye wamefunguliwa wakapata kazi wakarudi kwa waume zao, mwenyewe mmewashuhudia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio nikiona hivyo najua kweli Mungu aliniambia ukweli, yule alikuwa ni Mungu.
Ukweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakali mno.
Mno. Mm.
Ehe, tuendelee hapo. Na usome polepole.
Na tazama, wakapiga kelele
Na tazama wakapiga kelele
wakisema, tuna nini nawe,
wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa
Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
kabla ya muda wetu?
Haleluya.
Amen.
Naona jambo lingine limejitokeza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa mapepo walikuwa na muhula wao wa kukaa ndani ya hawa watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikaa na nini? Walikuwa na muhula wao wa kukaa ndani ya hawa, na ndio wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Mbona umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Hawataki kutoka kabla ya siku zao.
Ya.
Mm.
Na ndio maana hizi vitu ndio huwa zinasababisha nikikuombea, nataka nikufundishe na wewe ujiombee.
Mm.
Sababu wewe mwenyewe ukijiombea, kama kuna mapepo ambayo ni ya kuzungukia kwa nyumba, kwamba nimeombea mtoto wa kwanza ni mgonjwa amepona, wa pili ameanza kugonjeka, amepona, watatu ameanza kugonjeka, amepona mama ameanza kugonjeka, amepona baba ameanza kugonjeka. Sababu kuna mapepo mengine ni ya hapo kwenu.
Mm.
Lazima nikuingize katika maombi na wewe uanze kuomba, upambane na hali yako.
Kabisa. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nikiomba nitaomba tu mara moja, halafu wewe usikie vizuri.
Mm.
Halafu baadaye itarudi tena kwa mwingine.
Mm.
Tena tuombe, tena itulie kidogo. Tena irudi kwengine. Lakini wewe ukikaa kwa maombi utakuwa unapambana na hiyo hali, hata yakijaribu kuja nakuta na wewe umesimama mlangoni, hamuingii hapa.
Mm.
Rudini kule.
Yanakuta moto, yanarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta ni muhula. Hebu tuendelee, naendelea kumalizia. Mbona umekuja kututoa kabla ya muhula wetu? Yaani kulikuwa na muhula, yaani walikuwa na haki ya kukaa.
Mm.
Sababu unajua ukipatana na mtu kama huyu ako na pepo, ambayo pepo ako na haki ya kukaa kwake, ni shida kubwa.
Sana.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe
wengi wakilisha.
wengi wakilisha.
Wale pepo wakamsihi
Wale pepo wakasihi nani?
Yesu
Ehe.
wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Ukitutoa tuache twende tuingie katika lile kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni.
Yesu anaongea na kina nani? Yesu anaongea na kina nani?
Mapepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima kuwe kujua ya kwamba mahali unaenda kufanya huduma, haya mapepo mengine yatakuambia mahali wanafaa kuenda, na mpaka uangalie ni wapi wanaenda.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka uangalie mapepo wanaenda wapi.
Mahali wanaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu haya mapepo ni wakali mno.
Mno. Mm.
Tuko pamoja eh?
Mm.
Sasa sikiza.
Mm.
Kwa nini mapepo waseme waingie kwa nguruwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mapepo waseme waingie kwa nguruwe? Kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa wakiombewa, hawakuwa na sadaka ya kusimamia haya mapepo yaondoke. Sasa mapepo ilibidi wajichukulie sadaka
Kwa nguruwe.
kwa zile nguruwe, na zote zilikufa.
Mm. Mm. Si wanaziua maana wao wana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Sasa sikiza, Unaweza kuwa uko na shida kubwa, na hiyo shida umeileta kwa maombi. Mchungaji ataomba, ile shida itaondoka, lakini uchumi wako,
Hakuna.
haleluya, sisi tunaelewana?
Amen.
Uchumi wako,
Hakuna kwa sababu hujaleta sadaka. Hujasimamisha ile
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiwa na tatizo kubwa, hebu angalia kwa nyumba yako, angalia kila utashika mkononi. Ukishashika mkononi, enda kwa maombi, ile shida ikiondoka, iondoke na kile ulikuwa umeshika mkononi.
Ile sadaka.
Lakini shetani anatunyang'anya kwa design. Wewe unaenda kuombewa, ukishaombewa unasema asante, kwani nipeleke sadaka? Sipeleki.
Sasa ile vitu
Wachungaji wa siku hizi, yaani umesahau, sasa ulikuwa mgonjwa ulienda kumtafuta, sasa umesahau kutoa shukrani, usema hata unasahau.
Na ile shida inarudi.
Ile shida tena inarudi.
Inarudi ama irudi kwa mtoto wako ama kwa mtu yeyote wa familia yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Inarudi.
Na ile shida isiporudi, ulikuwa mgonjwa kila wakati, ulikuwa na pesa ya kupeleka hospitalini. Sasa ile umepona, hata ile pesa upate hata shilingi.
Hakuna.
Sababu mapepo imeondoka na
pesa imebeba.
Sasa unaanza kuishi maisha, jamani, zile siku nilikuwa nikipata pesa. Nilikuwa nikipata pesa. Nilikuwa nikipata pesa. Kumbe siku ile uliombewa, ulisahau kusimamisha sadaka. Sasa mapepo ikajichukulia. Na mapepo ikijichukulia, inajichukulia kila kitu.
Kabisa.
Unabaki sasa una. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vizuizi vya huduma lazima ujue. Na kama mmepangana, kama tumepangana tunaenda huduma mahali fulani, ujue mimi ninajua kwa akili yangu tutaenda na fulani na fulani na fulani. Yule mwingine anajua kwa akili yake tutaenda na fulani na fulani. Sasa kila mtu anaomba akijua, jamani, tusaidie, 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 tusaidie. Ikifika siku ya kuenda uniambia uendi.
Na umeweka ahadi.
Ama sasa tutoke kwako, niseme kwangu sasa mimi. Tumesemezana mchungaji, tutaenda huduma mahali fulani, tutaenda huduma mahali fulani, tutaenda huduma mahali, tutaenda. Alafu ifike asubuhi sasa mchungaji, tutaenda saa ngapi? Nianze kwambia hata leo naona naenda shambani kupalilia. Siendi leo, wacha tutaenda, wewe enda tu. Tutaenda siku nyingine. Utafanya huduma vizuri?
Hapana, siwezi.
Kwa nini na usiwe ni mtumishi?
Nguvu itakuwa imepungua, hakuna ile nguvu. Hakuna ile nguvu ya kusaidiana ile maombi.
Eleza vizuri. Eleza vizuri hapo. Na hujaeleza vizuri. Sisi ni wanadamu. Sasa eleza kama mwanadamu. Wacha kupeleka mambo rohoni sana. Eleza kama mwanadamu.
Sasa si utashindwa kwa sababu mchungaji hayuko. Yaani ile programu mlipanga. Hakuna. Yaani mwenzako hayuko.
Bado hujasema vile mimi nataka useme. Wewe unajitetea tetea. Bado. Fikiria kama mwanadamu. Sasa wacha mkanisani, najua mnaogopa kuongea. Sasa tufanye hivi. Tulikuwa tumeagana tunaenda kibarua mahali. Na ile kibarua tumepiga ile kibarua, tukipiga watu watatu. Hiyo siku moja tutakuwa tumemaliza. Sawa? Na tumeagana tuanze safari saa 2 asubuhi. Alafu unipigie simu nikwambia leo mimi siendi kibarua, nyinyi endeni tu mmalize. Mkiwa wawili sasa mmoja hayuko, mtasemaje nyinyi wawili? Kwanza unajua umeweka jumla. Nataka uongee chenye mtu ataongea. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Sasa ile sura yetu tumepangana tunaenda. Alafu baadaye useme niseme siendi. Sasa kama huyu alikuwa amesema anajua haiendi, mbona alituweka hapa akasema tutaenda? Tena yeye alituambia masaa ya kuenda. Watu wengine hata hawafai hata hivi kazi. Na wewe unaongea ongea kama mwanadamu sasa.
Wewe kwani kwa nini yani tayari unaenda huduma ukisema kwani fulani naye, yani mnaenda mkilalamika. Na fulani si angesema tu tusiende, ama ni nini kimemsababishia asiende? Sasa mnaenda sasa hivyo mtafanya huduma.
Hakuna.
Nini kimesababisha mchungaji asiende?
Imeisha.
Hapa kuna kitu hapo. Hata sioni hii huduma yenye tunaenda kufanya.
Imeisha.
Hii sasa hii ni nini hii?
Imeisha hiyo. Hakuna.
Hata pale mtapiga kelele, hakuna kitu mtakuwa mmefanya.
Hakuna kitu. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa sababu najua haya mapepo yanajua kuna watu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna mahali niliitwa niende. Kufika tu pepo akasema huyu si wa hapa.
Anajua.
Hata watu wenye walikuwa naomba walikuwa hata hawajui kama kuna mtu mwingine anakuja.
Hawajui.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pepo akasema huyu si wa hapa.
huyu si wa Huyu si wa hii anga. Wanajua.
Wanajua huyu si wa hapa.
Wanajuaga. Wanajua.
Sasa unajua waliposema huyu si wa hapa, unajua wakaangaliana wale wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Walisema pepo ndiye amesema, si mtu amesema. Watu wameangalia, wanang'ang'ana kwa wana huyu kunywa damu ya Yesu, choma, sijui anaitisha nini, huyu anaitisha hii, huyu anaitisha hii, huyu anaitisha hii, huyu anaitisha hii. Na pepo ametulia. Sasa mimi niambia jamani, kuna watu pale wanaomba, wameomba kutoka asubuhi mpaka saa 7. Sijui tunafanyaje, alafu saa hii mpaka saa hii saa 1 bado wako hapa.
Si wanawajua maana wao ni wa kwao.
Nikasema haina shida, wacha nitakuja. Sasa mimi kuenda, niko tu mlangoni nikasikia huyu si wa hapa. Na mimi nikanyamaza kabisa, hata sitaki kujulikana na hawa watu kama mimi niko hapo.
Wakajua wale.
Nikakuja nikaketi. Nikaangalia huduma, ni nani ambaye ni mboost. Nikaona haina shida. Wakasema tumpeleke hospitali. Nikajua maarifa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoamka nikasema naomba tushikane kwa maombi. Unajua, hebu yani wewe si mshirika wa hapo kanisani, alafu unaambia watu tushikane kwa maombi, nani atakusikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilimshukuru Mungu, sasa nilianza kuimba wimbo. Yule mwenye alikuwa amepagawa alifunga masikio kwamba asisikie ule wimbo mimi naimba.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Ile grupu yote ilipoona kitu hiyo, sasa ndio wakaniunga mkono. Kila mtu akaimba wimbo vizuri. Yaani anaimba, nikamwambia wewe ni mwanaume, atawaumiza bure, atawang'oa meno. Nataka tu wanaume watatu wasimame kwa ule mlango, wanaume watatu wasimame kwa ule mlango. Muache atembee kanisani vile anataka. Akienda bora tu asitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Vita.
Sasa nilipoanza maombi, akaanza kujitaja, nikamuuliza mko wangapi? Tuko 7,000. Nilisikia wengine walipiga nduru huku nyuma yao. Hata sijui nani alipiga nduru huko nyuma.
Wanachomeka.
Bwana Yesu asifiwe.
7,000.
Wako 7,000. Baada sasa mimi nikakemea 7,000 zikaenda. Baadaye sasa mimi nafikiria pepo sasa wameshaisha. Sasa namuombea ili ufahamu irudi.
Mwingine anapiga nduru.
Mwingine anakuja anasema wewe, nani amekuleta hapa? Nani amekuruhusu kanyage hapa? Nikamwambia kwani hapa ni kwako? Hujui hapa ni kwa nani?
We. Na wewe ukakuwa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza kwani wewe hujui hapa ni kwa nani? Wewe kuna nchi yako ulitengeneza, yako yenye ulitengeneza ilete hapa tuione. Hii si yako. Akasema sasa mimi ndio nimekuja. Mimi ndio malaika, sio alisema malikia sijui nini.
We, malaika wa
Malikia.
Malikia wa kuzimu.
Mimi sasa ndio malikia nimeleta, kwani utanisumbua sumbua, wewe ni mtoto mdogo. Na Mungu alinipa maneno ya kumuongelesha.
Malikia wa
Nikamwambia hata kama mimi ni mtoto mdogo, niko kwa skameta ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa excavator ya nani?
Ulifanya kazi.
Ya baba yangu. Kwa hivyo hata tuseme tu hata wewe, mtoto akiingia kwa gari na aweke start gari iendelee kuenda, alafu utasimama tu barabarani, ah, ni mtoto ako ndani. Utasimama barabarani?
Huwezi.
Si lazima useme wewe mtoto, hata utaambia watu wengine wewe mtoto atawakanyaga. Wewe ni mtoto ako ndani utaanza kuwalati watu wengine.
Wasikanyagwe na mtoto.
Wasikanyagwe.
Wana watakanyagwa.
Na huwezi ingia kwa excavator hivi hivi, iko na nyororo kando.
Huwezi ingia kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima ukitaka kuenda huduma ujue kuna visingizio vinaweza jiinua ili usiende. Halafu utapigwa kama ni neema yako ndio ingekuwa pale. Watu wengine tunafunguliwa sasa, tumeenda kuhudumia mtu, Mungu akatenda kule na sisi tunatendewa huko kwingine.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kwa hivyo kuna vitu vingi. Sasa tuseme mahali tulienda, yule shehe mwenye alikuwa ameng'atwa mkono mpaka nyama imetoka na mke wake. Sasa kama singeenda kungekuwaje?
Kungekuwa kubaya.
Kungekuwa kubaya.
Kungekuwa kubaya.
Lakini yule shehe hataki kuokoka.
Ameshikilia dini yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hataki kufanya nini?
Kuokoka.
Lakini mke wake alikiri wokovu. Na tena mke wake alisema aliombea naye mtoto wake. Aliombea mtoto wake akapona. Na anamwombea kwa jina la nani?
La Mungu. Ako na
Tena mmoja wao alikuwa ananiuliza nauliza uliza maswali mengi. Wewe sasa huyu vile mtoto aligonjeka amemwombea kwa jina gani? La Yesu. Wewe uko na uhakika mtoto alikuwa mgonjwa? Wewe mtoto ni wangu alikuwa mgonjwa. Yaani nataka uhakika fulani yule shehe niambie.
Yule dada si wa kule. Ni wa kiroho. Sasa kule sio kwake.
Lakini amesoma madrasa akamaliza. Lakini Mungu alimtafuta tu akamuonyesha kitu kingine tofauti.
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 Kutoka kwa madrasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuwa ni wewe unatakikana kufanya huduma. Sasa ukikosa kuenda hata unaweza ukagonjeka kwa nyumba.
Ni kweli.
Ni wewe unataka kuenda kufanya huduma, ukikosa kuenda mtoto wako anaweza pata matatizo.
Unafunga milango yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna vitu hapa vinasababisha tusifike katika hatima ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na ndio maana mimi unaweza nikuta hata nimefunga. Sababu najua chochote chaweza kutokea.
Kutokea.
Kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe makini. Kizuizi cha huduma huwa kiko kulingana na ile huduma utaenda kufanya.
Kiko.
Kuna mapepo ni makali mno, wachungaji wameomba mpaka wakachoka. Sasa wewe ndio unatakana kuenda. Neema ni yako, wewe ndio unafaa kufika. Sio wale wachungaji wengine hawajui kuomba, wanajua kuomba, lakini pale neema inatakikana ni ya nani? Ni yako. Haleluya.
Amen.
Ni kama fundi wa kushona nguo, uende umpe beleshi ya kujenga, atajenga? Kwa nini? Na ni fundi.
Hawezi, anaweza kushona nguo, hawezi kujenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Kushona tu.
Lakini si ni fundi. Tunataka mafundi waje hapa. Si fundi atakuja? Kwa nini asijenge?
Hawezi, si kazi yake.
Sasa ujue watu wengi wanateseka kwa sababu mapepo walio nayo yako na muda wa kuwasumbua. Mtu anajaribu kujikwamua kimaisha, inakuwa ni ngumu, sababu kuna yale mapepo ni muda yako nayo. Sasa huyu mtu usipomfundisha kuomba, nakwambia mtumishi, utafanya kazi mpaka ushangae. Haleluya.
Amen.
Hii wiki unamuombea anapata kazi, anapotea. Ile wiki ingine anakosa kazi, anakuja tena anakuambia, jamani, mtumishi niombee. Unamuombea, hiyo wiki ingine anapata kazi, anapotea.
Tena anakuja anakosa kazi tena, mtumishi, unajua ile siku uliniombea nilienda nikapata kazi. Hii kazi tena iko na visirani. Tena unamuombea sasa utakuwa unafanya kazi moja.
Sasa yeye haombi, anakutegemea wewe. Yeye haombi, anakutegemea sasa wewe ndio umuombee.
Kwa hiyo mimi ni Mungu.
Yeye haombi, yani anategea, anakutegea.
Yeah.
Na yeye anapaswa aombe.
Na hiyo ndio shida ya watu wengi.
Anakutegea.
Yaani mtu hataki kutafuta Mungu, anataka mimi nimtafutie Mungu.
Yaani wewe ujitese kwa mambo yake. Sasa mtu atakuwa akijitesa kwa mambo ya mtu, na yeye kila mtu ana mzigo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa nataka tuombe wote, ili hata nikiona maono, hata nikikwambia labda na wewe umeona maono yako.
Ni kweli.
Sababu kuna maono mengine nikikwambia hautaomba. Kwamba kumefanyika hivi, sasa unaanza unastiki pale. Kwani kulifanyika hivi? Ni kweli kulifanyika. Sasa unajua uombi. Lakini wewe mwenyewe ukiona maono, nikwambie sasa tuombe hivi, utaomba sababu hata wewe ulionyeshwa.
Shida ni watu hawataki kujiingiza kwa Mungu. Wanataka kutegea wenzao wawafanyie maombi, wawabebee mizigo.
Haleluya. Haleluya. Kuna mapepo ambayo iko na muhula kukaa kwa familia yako. Ikitoka kwako inaenda kwa mtoto. Ikitoka kwa mtoto inaenda kwa mzee. Ikitoka kwa mzee inarudi kwa mtoto. Ikitoka kwa mtoto inaenda shambani. Kutoka shambani inaenda kwa biashara. Kutoka kwa biashara inarudi nyumbani. Yaani itakuwa inazunguka zungukia hapo. Lakini sasa ukiwa wa maombi utaifukuza itoke kwa nyumba.
Inaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu mapepo mengine inajua huyu mtu anaenda kanisani mahali fulani na kuna upako. Sasa unatoka kwa nyumba hiyo inabaki hapo ndani na kwambia wewe enda tu, tutakutana hapa baada ya kanisa.
Ianze kufanya vituko.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe enda huko unaenda, mimi niko hapa sana. Wewe unaenda unaimba unasema tumebarikiwa, hey, hapa leo nimeona mkono wa Bwana. Hey, saa hapa tuko sawa. Ule baba na kuangalia, hey, wewe uko sawa, ngoja tu. Si mzee hajaenda kanisani. Anapiga hodi, mzee anafungua, alafu pepo anakaa. Alafu anakaa pale.
Anze vituko.
Mzee utasikia tu akisema, hii nguo kwani hukufua hii nguo? Mzee, sanduku imejaa nguo. Hii nguo ni yangu yenye nafaa niende na, yaani nguo itasababisha hata ule upako wote uishi. Sababu ule pepo alikwambia wewe enda tu, mimi niko hapa. Sasa ile umetoka kanisani, kakitu kanaibuka tu hapa kwa nyumba ambako hata akaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Hakafanya nini? Hakaeleweki. Sasa na wewe usipokuwa na hekima, na wewe utaanza kujitupia kwa kwako. Tule umeweka akiba. Ukiitwa ng'ombe unaitwa mbuzi. Twende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukomae kiroho. Saa ile umefanya huduma nzuri, lazima ujue kuna mbinu ya shetani, uwe makini. Mtu akianza tu hivyo unajiambia we, mimi najua huyu wewe ni wewe umekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe umekuja
hapa, naona nafasi.
Na kama wewe unasimama unatukanana na mume wako, hapo ni matatizo makubwa. Haujielewi. Tumeelewana? Kama unasimama kwamba wewe mpumbavu, mjinga, ulinikuta, ulinienda, ulifanya, wewe ni mpumbavu tena. Wewe umeokoka, saa ile pepo amekaa kwa mzee wako, saa ile mzee ameanza maneno, nyamaza. Lakini saa ile umenyamaza, alikwambia na wewe mzee wangu nisamee jamani, kama nimekosa nisamee. Lakini huku ndani naambia wewe shetani, ninakuamurisha toka kwa mume wangu, toka. Yani huku ndani mawazo yako ni kwamba wewe shetani, toka kwa mume wangu.
Unapambana na yeye.
Lakini mume wako akikuangalia, jamani nisamee jamani, nisamee jamani, hata kama siku nyingine nitafua hiyo nguo nilikuwa nataka, sikujua nilifua hii nikafikiria hivi, nisamee jamani. Lakini huku ndani nataka ukasirikie shetani.
Unapambana. Unapambana kwa moyo.
Pepo.
Sasa Yesu Yesu, nani alimpa msamaha?
Roho Mtakatifu ndo alikuwa ndani ya Yesu.
Sasa si wewe nitakana Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Yaani mimi nilishangaa juzi mume wangu anasema nataka kunidunga na kisu ati mimi nina tabia mbaya. Eti kwa sababu tu amepata pesa kidogo ya kupona mguu. Ile mguu ilipona ndo akasema mimi nataka kunitoa uhai.
We, hiyo roho inatembea hapo na wewe inataka kukukujia ile yule mwingine.
Mpaka nikawaambia hiyo ni tabia zenu.
Kwa nini hiyo roho inakutembelea?
Nilimuuliza hiyo ni tabia zenu. Hiyo Biblia iko wapi?
Hiyo roho ishakuja kwako.
Biblia iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kuna vitu katika huduma lazima tuwe makini. Na kama wewe ni mhudumu, mdomo wako jua chenye unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kujiangalia, sababu kuna watu wengi pepo wanawangojea wapi? Nyumbani. Sababu wanajua pale kanisani hatutoshei. Mwingine pepo anamngojea tu hapo kwa mlango. Yaani yeye ameingia kanisani, inamwambia pale we maliza twende. Hapa ndani uko sawa. Ukiruka tu hapo kienda hivi, ukishafika pale tayari umbea tu imeanzia hapo hapo. Sababu alikuwa amekungojea wewe maliza huku uje tupige umbea yetu huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata kuna dada mwingine alibebwa kutoka hata tulikuwa hapo. Yule mwenye alifika pale kabidi abebwe kutoka barabarani mpaka kanisani. Alikuwa anakataa kuingia.
Huko ndani.
Anasema huku kwa hata si ndani, alikataa hata kukanyaga uwanja wa kanisa kwamba kuna moto.
We? Alikuwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kukanyaga uwanja wa kanisa. Anasema kuna watu anachomeka.
Alikuwa kuna kuna mahali anatumika.
Na unajua Na hakuna, kwani kulikuwa na mtu alikuwa anaomba? Hakuna. Sisi tunataka tumchukue tumweke kanisa. Akikanyaga chini anasema anachomeka. Ikanyaga kwa uwanja wa kanisa.
Anachomeka ile nguvu iko hapo pia.
Ukiwa na akili za mbali ndivyo nasikiaga kama unaungua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio maana ninawaambia tukimaliza kujenga manabii wote muinuke. Bwana Yesu asifiwe.
Anakanyaga akiwa kwa
Sitataka kwamba tuko kanisani kitu ifanyike na hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali yuko.
Eh? Si lazima tumuombee. Sasa si akichomeka ndio vizuri. Si mapepo inachomeka, kwani hii umewahi kanyaga hapa, mbona wewe uchomeki?
Anachomeka ili aachilie kule yuko, anakuwa yuko mara mbili huyo mtu. Hayuko kwa madhabahu kamili. Kuna kule yuko. Sasa atoke, akuja akiwa mzima huku kwa madhabahu, akiwa msafi. Madhabahu ikubali mtu mchafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye alikuwa anachomeka ati amekanyaga hapo. Nikajua hayo ni mapepo.
Ni mapepo.
Na ndio maana naomba tukimaliza kujenga, kuna nabii wa kuombea uwanja atuambie, yani mchawi, tunataka mchawi akija kuzunguka hapa tujue kuna mtu anazunguka kanisani.
Yes. Asante Yesu.
Si ati oh tuwe tu kwa giza, yani tunakuja kanisani. Kwani sikia mwingine alikuwa alikojoa madhabahuni. Hii yetu iko wazi, njoo ukojoe. Hapa hakuna mlango.
Utachomeka kabisa. Utachomeka kabisa.
Hata kuna wengine tu walikuja hapa wakafanya vituko zao. Mimi nilijua tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Acha waendelee. Acha waendelee. Unakujaje kufanyia vituko zako kwa kanisa? Na hii ni madhabahu. Huwezi ogopa madhabahu ya Mungu.
Kwa sababu najua kuna vitu tunataka Mungu atuonyeshe, na sasa kama wewe ni mwenye huduma lazima ukae kwa maombi sana, na kama wewe ni nabii lazima ukae kwa maombi sana, na uwezi niambie umekaa kwa maombi huku unamtukana mwenzako nyumbani.
Hapana, haiwezekani. Hakuna sauti ya Mungu utasikia ukiwa huko mtakatifu. Mungu anaongea na mtu akiwa mtakatifu, ako busy. Na hakuna sauti itaongea na wewe ukiwa na busy na mambo yako. Mpaka ukuwe busy na Mungu ndio usikie sauti ya Mungu.
Kuna mwingine unaweza kuta saa ile uko kwa maombi. Hiyo siku mzee anunui chakula kwa nyumba.
Unalala njaa.
Sasa kwa vile mzee hajanunua chakula, Kwa vile mzee hajanunua chakula, shetani ataanzia wapi?
Hapo.
Hapo hapo. Utaanza, wewe ni mwanaume gani? Mwanaume suruali, kwani si nyama?
Ni suruali tu.
Nikifika yeye si nyama, ni suruali.
Ni suruali.
Na uko kwa
Ni suruali tu peke yake iko.
na uko kwa maombi eti sasa unaambia mtu mwanaume aongei na wewe,
Na uko kwa maombi, alafu unatarajia Roho Mtakatifu aongee.
Aongei.
hawezi.
Aongei nini mnasema mwanaume wako ni suruali?
Anaongeaga mtu akiwa kimya, akiwa umetulia
Je, kuna mwanaume suruali duniani kweli?
Hakuna.
mpaka ukiingia
Ama mimi ndio huwa nasikia peke yangu jamani?
Wanasema.
wanasemaga
Kuna mwanaume suruali hapa duniani?
Wanasema.
Mnionyeshe huyo
Hayuko.
hapana,
na tuvae hiyo suruali.
Hayuko.
hapana,
Hakuna suruali ya ngozi. Hakuna suruali ya ngozi.
Peleke kwa mtumba.
kuna kazi.
Hakuna suruali ya ngozi, hakuna.
Unajua kuna vitu ukiwa kwa maombi lazima uwe makini na maneno unayoyatamka na kile unachokiwaza. Lazima ujue hapa ni shetani ananitafuta, na unaongea na shetani unamwambia hapa hautanikuta.
Hapo siko.
Sio uongee na mume wako kama shetani. Mwingine anaambia wewe mume umekuwa shetani, pepo mkubwa hapa ndani. Anaongea na mume wake huyu.
Kwa maana huleti chakula.
Unamtukana.
Mpaka ujue nilifanya huduma na ile huduma ilikuwa saizi gani. Ukiona mtu ameanza unaangalia, oh, nimetoka wapi? Nimetoka kwa huduma. Oh. Kwa hivyo mmetoka kule mmeingia hapa eh.
Mpaka naambiwa unaendaga kanisani, kanisa yenu hiyo.
Sasa wewe unapambana nao kisiri.
Unaendaga tu kanisani, unaenda kanisani, unaenda kanisani. Unaenda kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaita mume wako pepo mkubwa, hutaki watu waende kanisani.
Si ni yeye ndo hataki mwanamke aende kanisani?
Si utapigwa?
Si yeye ndo hataki
Utaanza kuniambia mume wangu hataki niende huduma.
niende kanisani. Hataki.
Umeleta mdomo, utapigwa.
Hataki. Ni afadhali mwende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wanaume hawatukanagwi.
Kwa hiyo lazima ukitaka kuwa nabii mzuri, lazima uonyeshe unyenyekevu wako.
Wanaume hawatukanagwi, anaona umemdharau kiwango ambao cha mbali sana.
Ukitaka kuwa mtumishi vizuri, wacha mambo ya kuuliza uliza. Wacha Mungu akuletee.
Maana analetage chenye anataka na chenye hataki hataki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitaji kama mchawi atakuja kanisani Jumapili ijayo, tujue leo.
Atakuwa akikuwa sitamuona.
Atakuja Jumapili ijayo na atakuwa amevaa hivi na hivi na atafanya hivi na hivi.
Na leo ndio nitakana
Baada ya hapo kutakuwa hivi na hivi. Sasa akishakuja tu ukiona ile nguo, oh, umeshakuja. Yaani tulimuona ujuzi.
Namkaribisha vizuri.
Tunamkaribisha vizuri, tunampa kiti cha mbele ili moto umwakie vizuri.
Aketi. Na akiketi anaanza kwenda.
Achomeke, aende alete uchawi wake tuchome.
Atatembea tembea kwa viti vyote akitoka hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yule mwingine nilimpa kiti hapa. Sasa tunaendelea sifa akasonga kwa kile. Tunaendelea kile akasonga kwa kile kingine. Tunaendelea na sifa akasonga kwa kile. Saa kidogo sasa tulifunga maombi ati tunaomba. Kufungua macho hayuko.
Anachomeka, ametoka kaenda.
Ameenda,
Ameenda.
Kwenda.
hawezi kaa hapo
Yeye ndiye alikuwa amebeba uchawi mkubwa ili arushe kanisani alafu moto
Mimi kuna kitu niliambia Mungu, si kujileta huku. Halo? Si kujileta wapi?
kweli huku.
hapa.
Hapa. Na huu uwanja si wangu.
Uwanja ni wa Mungu.
Ni kweli.
Hii kanisa si langu.
La Mungu.
Ukitaka nyumba yangu ni ile ninaishi na ile yenye nimejenga. Kwa hiyo sina kitu hapa. Hata nikienda kwetu Shago naiacha kanisa la watu likiwa hivyo hivyo.
Ni kweli.
Utabeba.
Sitabeba kanisa. Naenda kujipanga vile Mungu atafanya nini? Atakuwa ananipanga kule. Kwa hiyo chenye kinafanyika hapa ni Mungu anahusika.
Ni kweli.
Kile kimenunuliwa hapa ni Mungu anahusika.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji manabii. Kazi yako ni uwanja. Hatutaki mchawi aingie ndani.
Kabisa.
Kazi yako ni pale ndani. Hatutaki vya kutoka juu vije viingie. Kazi yako ni mahali pale. Kazi yako ni mahali pale. Tuingia kanisani, wewe kaa pale, wewe kwako ni pale, wewe kwako ni pale. Inafika mahali niseme ba, kila mtu alete maono yake.
Maono.
Wewe umeonyeshwa nini wiki hii? Wewe umeonyeshwa nini wiki hii? Wewe unaonyesha nini wiki hii? Wewe unaonyeshwa nini wiki hii? Huyu ameonyeshwa, huyu ameonyeshwa hivi. Alafu yale maono yote tunayaingiza kwa maombi.
Kwa maombi.
Kwa sababu mahali manabii ni wengi, kuna wengine wanajichomokeza ndani wakisema wao ni manabii.
Na hata nabii
Sasa na yeye ataanza kusikiliza mtaani, alafu aje aseme hata mimi nilionyeshwa, kumbe alisikia mtaani. Na sasa huyu mtu wa kusema ameonyeshwa na hajaonyeshwa, maono yake tukichukua tuweke kwa maombi ndio tutamuona vizuri.
Mtajua Mungu atawaambia ni wa aina gani. Mungu anasemaga.
Sasa anaenda tu huko kuona na hajaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atawaambia ni nani huyo. Anasemaga, Mungu anasemaga.
Yaani maono tena usiseme hii ni ya ukiletewa maono sema Mungu, tumesikia haya maono. Kama yametoka kwako naomba utusaidie 1 2 3 4 5. Na mnaomba ombi hili
moja. Na Mungu anasema. Anasemaga.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nataka hapa pawe moto wa kuotea mbali
sana.
Itafika wakati mpaka mchawi kupita hapa itakuwa ni shida, watahama.
Waende kabisa. Wasitusumbue sumbue.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wamependa kupita hapa, sasa hii naona wanapitia pale.
Wapite huko mbali na kanisa.
Wanahamaga hata sisi kwetu kuna mmoja alihama. Huyo mama aliacha mji na watoto na
hata nimeona ni kama wanapitia huko.
Tulimwambia Mungu asikae.
Kwa Mwatabu.
Tulimwambia Mungu asikae hapo. Alienda.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii maombi yenye iko Eldoret haijafika kiwango chenye mimi najua maombi sasa yako na moto.
Bado.
Hajafika mahali.
Iko na moto utaangukia hapa hapa.
Mungu anakasirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini hajafika mahali? Unakuta sasa hivi unataka kuomba unakuta huna chakula. Sasa unataka kuomba unakuta utakalo uende upalilie. Sasa unataka kuomba unakuta mtoto wako hana kazi. Sasa unataka kuomba unakuta mtoto wako hana chakula. Sasa unataka kuomba unakuta mtoto wako hajapata mshahara. Sasa unataka kuomba unataka mtoto wako aolewe. Sasa unakuta hata maombi yako imesha, yani hata haieleweki unaomba ukienda wapi. Lakini sasa ile Mungu atakubariki uko na chakula. Mungu atakubariki watoto wako wako sawa. Sasa ukiamuka useme tunaenda kufanya huduma mahali fulani, mawazo yako yako mahali kwa huduma.
Kwa huduma.
Haleluya. Hata saa hata mimi niseme sasa tunataka kuomba, halafu nipigiwe simu, halo, unajua hapa hatujui tutakula nini, na mimi mwenyewe niwe sina pesa kwa mfuko. Maombi itaenda vile nilikuwa nimewaza kabla sijapokea simu.
Hapana. Mpaka upokee.
Huku naomba, lakini nafikiria nikitoka kanisani nitaenda kukopa wapi?
Ujue hiyo shida imetoka ndio.
Nitaenda kukopa wapi? Nitakaa nitume pesa leo leo. Nitaenda kukopa wapi? Sasa kama maombi yataenda wapi?
Hakuna.
Yule anafaa kuomba anaangalia mahali ataenda kukopa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lazima tuwe makini. Lazima tuwe makini katika huduma. Vizuizi vya huduma, jua tu mahali ninaenda, labda huduma yangu inatakikana kule, ndio nimezuiliwa hapa. Mungu nipe hekima na maarifa
nifike.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishakupa hekima na maarifa, utafika kwenye huduma. Ukishafika utakuta kumbe ni mimi nilikuwa nangojewa hapa. Haleluya. Sasa sasa unajipanga kwenda huduma. Mzee anakuambia we leo tunaenda shambani na vipimo zako lazima utoe vipimo 5 hapa. Lazima utoe vipimo ngapi? 5. Niambia upuzi wako hapa. Sasa unafikiria niende shambani, niende huduma, niende wapi, niende wapi?
Shetani ana mambo lakini haezi.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi nimekuja Eldoro nafanya huduma kiroho na kimwili. Sababu huwezi kaa rohoni sana. Unaweza kaa mwilini wakati wote. Lakini rohoni ukijaribu sana ni muda. Hata kama unaomba utajiambia tu sasa lunch imefika nafaa nipike. Hiyo ni roho ama ni mwili? Eh? Sio ni mwili. Uko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile uko rohoni namhurumia Makemoni. Sasa ile uko rohoni, Buda anasema nasikia njaa. Wewe tayari utakuwa rohoni.
Hakui rohoni.
Eh? Tutaanza kusema sijui nini ilikuwa nyumbani. Sasa yule mwenye alikuwa anafaa aombe, unaanza kufikiria sijui nini ilikuwa nyumbani. Si pale nimewacha nini pale?
Kama kuna kakitu unanong'onezea Monica, njoo enda nyumbani nini upatie puta. Na huku tunaendelea na maombi, toka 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 toka, lakini huku kuna kitu kingine inaendelea.
Inaendelea.
Je, huyu ako rohoni?
Hapana. Ashatoka.
Umetoka.
Ashatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawafundisha mambo ya roho ili ukiingia rohoni hata wewe mwenyewe ujue niko rohoni.
Ukiingiaga rohoni unajua uko rohoni.
Ndio maana pale unaweza nikuta redio inaimba na hata ukipiga hodi sifungui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nimeanza maombi redio ikiimba. Sasa hiyo redio inaimba, hata ukipiga hodi akili yangu inaniambia ni redio inaimba. Labda wimbo ingine imebadilika yenye iko na mdundo mkubwa.
Huwezi kujua kwa sababu uko kwa maombi. Akili yako ushaiweka uko kwa maombi. Na hiyo siku ni maombi, uko serious.
Lakini watu kama umenyamaza uko serious, alafu uko kimya, alafu mtu agonga. Kuna mwingine anagonga mlango kama anabomoa. Boom boom boom. Mpaka inabidi useme amen haraka wewe uangalie nani anagonga mlango.
Kwani ni lazima? Kwani ni lazima hiyo siku mliagana?
Amesha kuvuruga tayari, umeshasikia mtu anagonga mlango. Tena nakwambia ama ni mzee amekuja.
Ndio watu wanataka wakuje kwa kanisa. Maana huko kwa kanisa hakuna watu wanagonga hodi.
Bwana.
Watu wakuje kwa kanisa. Maana huko kwa kanisa hakuna watu wanagonga hodi. Watu wakuje huko kwa kanisa wakeshe walale, mwenye kulala alale, akae huko kwa kanisa. Kabisa. Ai.
Alafu akiondoka unapunguza sauti. Hivyo ndio nani watu wanafanyaga.
Nani?
Nora. Unajua mtu anagonga mlango ngengenge anaongeza sauti, hatajua mtu anaomba atanyamaza.
Lakini bado yeye ameshajichanganya. Ameacha kuomba akaongeza redio. Kwa hiyo tayari
Seti redio. Anaongeza sauti ya maombi vile anavyoomba sasa.
Ni kama hapo ni kama
Oh. Kumfuka.
Yaani kumuondoa.
Ndio Mungu alisema.
Sasa sikiza, Saila ameenda mawazo yake namwambia anafanya nini?
Unagongwa mlango.
Hii sauti anapandisha
Ili yule aondoke.
Ili huyo aondoke, si Mungu asikie.
Sasa endelee na maombi yake.
Ndio Mungu alituambia tuachane na wanadamu na tukae kwa madhabahu yake.
Amen.
Maana anajua huko nyumbani hakufai, vituko viko huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukae kanisani huko. Tukitaka kulala, tukitaka kukesha, tuko huko kanisani tunaongea na Mungu. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Chenye ninang'ang'ana nacho ni kwamba nataka hata wewe ukiomba ujue hapa niko roho, Niko rohoni.
Rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukishakaa rohoni, obvia shetani hata yeye anajua uko roho.
Rohoni.
Mungu atajua uko rohoni.
Uko busy.
Bwana Yesu asifiwe.
Uko busy, hakuna mchezo.
Kwa hiyo Mungu atakuwa anakuonyesha moja baada ya nyingine.
Nyingine. Na anaoneshaga, nampenda Mungu sana. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aanze kunoa huduma yako. Kama wewe ni nabii, sitaki nikutane na vitu hapa mtu mchawi ameweka na wewe uko hapo.
Tunaving'oa.
Bwana Yesu asifiwe. Saila anaweka, nipigie simu niambie nimeonyeshwa hapo kanisani kuna 1 2 3. Hebu tembea mahali kwa kona mahali fulani fulani. Kuna nini? Angalia hapo kuna nini hapo, labda mtu ameweka hapo. Mimi nikija nakuta mtu ako hapa uchi anazunguka. Nammulika tochi, naambia wewe umeshindwa mahali pa kujisaidia ama vipi? Nammulikia nampeleka mpaka nyumbani. Sababu labda atakuwa hana tochi. Bwana Yesu asifiwe. Nikishammulikia mpaka nyumbani atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aje nimmulikie mpaka nyumbani. Nikishamfikisha mpaka nyumbani atarudi. Anasema pale ukienda sijui mtumishi halali. Nilikuwa nimeenda akanimulikia mpaka nyumbani.
Nyumbani watapeana ripoti.
Na tena tuombe wenye wa kujibadilisha paka. Sasa akijibadilisha tu akikanyaga kwa huu uwanja asirudi mtu tena.
Kabisa, rudi paka. Aende porini.
Akae paka milele.
Aende porini.
Paka aende porini.
Aende porini akaage huko.
Ama akae paka na arudi kwake awe paka wa kuongea. Jamani, nimefika pale kanisani, nilikuwa nimependelea kujibadilisha kuwa paka.
Alafu si nimeenda pale, nimejaribu njia zote, sirudishwi kuwa paka. Mke wake kuwa mtu. Sasa mke wake anamuuliza, kwani nani alikupa dawa ya kugeuka kuwa paka? Kuna mahali fulani paka wanaongea na mke wake.
Wataacha hiyo uchawi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Mungu afanye miujiza.
Kabisa.
Si hao wamezoea kubadilika kuwa paka. Sasa tunataka Mungu awaweke paka, sababu wametamani kuwa paka.
Kabisa.
Na wenye kujibadilisha kuwa panya wakae panya milele.
Kabisa.
Na kuna paka
Mpaka ile siku wanatoka duniani.
Yes.
Si wako na uwezo wa kujibadilisha kuwa paka. Tunaambia Mungu, huyu ametamani kuwa paka, naomba tu aendelee kuwa paka.
Akuwe paka. Kabisa.
Huyu ametamani kuwa panya, naomba aendelee kuwa panya na aliwe na paka.
Wataacha hiyo uchawi.
Sasa tunataka panya aje kwa nyumba ambaye anaongea, jamani, nisamee, nisamee, angalia paka asinikule.
Hiyo itakuwa ni moto.
Mwingine alikuwa amekuwa akiroga na vijana wametoka kwa hizi disco hapo Morigo. Akakutwa akiroga, akakimbizwa na vijana. Alipofika kwake, kabla yani wakapotezea maboya wale vijana, akapiga chenga, akapiga chenga, alafu kabla hajaingia kwa nyumba akajigeuza akawa ng'ombe. Wakifika wanakuta ng'ombe kubwa inakula majani. Sasa wale wakuelewa wakasema huyu ndio yeye amejigeuza anakula majani hapa, hii sio ng'ombe, huyu ni mtu amejigeuza. Nikasema ah, achana na yeye, twende zetu. Ndio watu wakaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Wamekuwa na mchezo.
Hamtaki tuone maono jamani.
Wamekuwa na mchezo, tunataka tuone na kile tunamwambia Mungu kifanyike. Watu waache mchezo na Mungu. Watu wamecheza na Mungu siku nyingi na kutesa watu. Eh? Uko serious?
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka huduma ifanyike hapa.
Ikuwe fire.
Yaani mtu akifikiria Super Power Eldoro aseme pale, ukiwa na ujinga uendi pale.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana?
Watu wana vitu vyao
Si wao wanapenda wanajibadilisha kuwa paka.
Wanajificha makanisa.
Kama pale kwa crusade yule mbwa alikuja amejipaka wanja paka nini lipstick kwa mdomo. Ulimuona?
Yule kuja pale tukaanza kumkemea.
Yeah.
Kama Magdalena.
Yeah. Yule alikuwa mbwa amepakwa wanja. Na nini kabisa amepakwa hapa na amekapakwa mdomo vizuri, kashindwa. Huyu mbwa.
Walituma waje kujaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Waje
Sasa ile ombi yenye tutaomba, ukijibadilisha tu kuwa mbwa unabaki kuwa mbwa.
Kabisa.
Utembee na mbwa wenzako. Sasa wale wako ukiwa wa kike utashangaa. Mbwa watahamia hapo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu naomba Mungu afanye miujiza Eldoro.
Ni kweli.
Hiyo miujiza naomba ifanyike wapi?
Eldoro.
Eldoro.
Watu waache mchezo.
Sababu mimi vile nilikuja, kuna mwingine alikuwa anajigeuza kuwa paka. Mara ya kwanza nilifikia ni paka ya kawaida, mimi ni mwanadamu jamani. Mara ya pili nikashika akili nikasema hapana. Huyu paka jana alikuja saa kama hizi hizi. Nikaangalia saa ni saa ngapi? Saa 6:15. Nikaamka, akatoroka akaenda nje. Mara ya tatu akaingia, nikaangalia ni saa 6:15. Paka gani anajua saa? Huyu mtu ako na saa ya kuja hapa?
Hakuna paka anajua saa, huyo sio paka.
Hakuna paka anajua saa.
Hakuna. Hakuna. Huyo sio paka, alikuwa ni mtu.
Huyu ni mchawi alikuwa anakuja kwa masaa yake.
Ni mtu huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipojua huyu si paka, nikamwambia wewe ambao unakuja kunitembelea saa ile nimelala, ile siku nitapata ufahamu mbele yako, utajua ujui, hutarudi nyumbani.
Kabisa.
Ingiza hiyo kitu kwa gunia.
Siku ya nne nikasikia ameingia kwa nyumba. Kupata tu ufahamu, si ati nimejikwaruza nitoe neti nitoke. Yaani kupata tu ufahamu kuna kitu. Nilisikia akiruka nje tu. Yaani unakuta ni paka kadogo, lakini akiruka nje ule uzito ambao umeruka nje si wa paka.
Ni mtu, si paka. Ni mtu. Ana vishindo vya mtu kabisa.
Kwa hiyo sasa niko kwa maombi.
Yule atatuma uchawi wake kama amejigeuza paka kuja superpower, nataka abaki kuwa paka.
Kama yule mwingine alijigeuza paka, anaenda na kuku zangu.
Kama atakuja kiroho, roho isirudi.
Nilikuwa sifugi, pasta. Mtu anajigeuza paka, ananichukulia kuku na si paka. Kumbe kuku anapeleka nyumbani kwake. Nikaja kupata ufahamu. Mbona sahi ya bebi? Mbona sahi ya bebi? Na vifaranga viko hapo na aendi.
Amen.
Nikienda nikija na vihesabu viko vote. Nikirudi viko vote na vilikuwa havionekani.
Amen. Na ndio maana nataka uingie rohoni. Ukiingia rohoni vitu kama hizo unapambana tu nazo.
Nilipambana, sahi haji. Haji.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize mjengo. Tutaomba ombi kwamba mwenye atakanyaga kwa uwanja wa superpower kama amejigeuza chochote, kwa vile ametamani kuwa chenye amejigeuza, abaki kuwa hivyo.
Mwingine alikuwa ni mabati. Nikilala usiku nasikia wuu, anakuja kabisa, anakanyaga mabati. Hai. Nasema huyo ni mtu, si popo wala si kitu. Siku ingine hivi naonyeshwa kanyanya kanashuka kwa bati hivi, kameshika tunguri. Nikaomba nikakemea, kakashuka pa, kakaanguka.
Amen.
Kakalivyoenda kwake kakaugua mpaka leo akanaumwa.
Amen. Amen.
Ako kanyanya.
Wewe ulimwambia ajigeuze kuwa paka?
Sikumwambia nini.
Kwanza ile ombi tutaomba, yaani ukija kunitembelea kama umejigeuza kuwa chochote, panya, paka, haurudi kuwa mtu tena.
Sasa kanaumwa.
Hata ukuje kiroho, baki hivyo hivyo.
Na sasa akakujagi.
Tunaambia Mungu kwamba wale ambao wanajigeuza wanatamani kuwa paka, Mungu ninakuomba hayo maono ambayo wako nayo, naomba kwanza akishajigeuza kuwa paka, mahali anajigeuzia kuwa mtu, funga mlango
kabisa. Wametesa watu sana, pastor.
Sasa anabaki tu kuwa paka kwa kutembea mtaani. Unakuta huyu paka ambaye anasikiliza watu wakiongea, huyu ni paka wa aina gani? Nyinyi mnaongea na paka ako hapa anakuwasikiliza. Kumbe ni mwanadamu alijigeuza akawa paka. Ametafutwa kijijini kote hapatikani, kumbe ni paka. Tunasema huyo paka akishajigeuza aongee, aseme mimi ni fulani, jamani, naomba tu mnisamehe. Hello. Mnaonaje tukiwa kanisani paka aingia aseme jamani, mimi ni fulani, naomba tu mnisamehe?
Mlango umeshafungwa sasa. Si tumesema mlango. Tutakuwa tumesema mlango ya Mungu funga na ndio hivyo.
Utasemaje?
Hata geuka. Ageuka.
Mbwa aje yule wa kwenye alikuwa amepakwa wanja, aje aseme jamani, mimi ni fulani, naomba tu mnisamehe, mniombee nirudi mtu. Mtasemaje? Kwanza mbwa akiingia mtatoroka ama
Tunamfukuza. Kwanza mimi
Sasa kuna vituko. Siku ingine nilikuwa hapo, nilikuwa nimetoka. Sasa ule mtoto wangu mdogo ako hapo nyumbani. Sasa kuja. Mtoto ananiambiaje? Mama, kwani hukuja hapa nyumbani? Nikamwambia sasa hii ndio nakuja. Si kuja hapa tena. Sasa ndio nimetoka kule nilienda. Akaniambia mbona kuna mwanamke amekuja hapa amevaa dera lile lile ulivaa na ukatoka. Dera leusi. Ako na sura yako mama kabisa. Nimemkimbilia mara mbili nikiita mama mama na amepotea. Nilishangaa pasta. Nikauliza mtoto, eti umeona sura yangu? Akaniambia ni wewe mama, vile vile unakaaga. Kumbe walikuwa washanichukua wakaniweka kule waliniweka pasta. Nilikuwa sitembei, mimi si mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Washanichukua.
Hiyo unajua inafanyikaje? Mtu anakuja anakuambia jamani, sasa shika hii, shika hii, anakupatia kitu. Unapochukua hiyo kitu kama zawadi, kumbe yeye ameapizia atumie sura yako.
Oh. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilitoka
Na ndio kwa nini, na ndio maana huwa nawaambia hata unaweza uonyeshwa kwa maono kwamba ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikirie na mawazo yako tena. Sababu watu wa Eldoro katika uchawi wameenda kiwango cha juu sana.
Wamefanya vituko sana.
Kama hiyo jana na mlilia yule mtu wa dadangu, ile mwao. Huyo mlevi mlevi. Sasa eti kule kumlilia sio hapo kwa mamake.
Yeah.
Hata nani watoto wangu walisikia wakaanza kucheka. Hata mjukuu.
Yeah.
Huyo mwao amnani huyo amekufa. Sasa eti kumlilia kwenye tuko kule kwa mzee wa mtaa. Eti tu hapo kwa mnapata.
Tumeketi hapo na mamake eti Mwago amekufa. Sasa kulikuwa na mama mwingine tunalima naye bosi, tuko mpaka. Makedo, anaitwa Makedo. Yule John alikufa. Ya ndugu yake. Anaambia unajua Mwago amekufa. Na amekatwa na panga hapa kwa tumbo hapa. Alafu unaona pale kwa Mwakwida. Sasa kuna kijana mwingine pia tunalimaga naye hapo kwa mpaka. Anaitwa Mwakwida. Unaona pale kwa kuna Mwakwida pale mbali. Hapo nyuma hivi mtu amekatiwa hapo Mwago. Amekatiwa na panga Mwago. Mwago amekufa, Mwago yuko hai. Sasa wacha nilie, hebu tutakuja pale kwa mzee wa mtaa. Mamake aongei, mamake anaangalia hivi. Akasema mama mwingine akaniambia upige simu. Mzee Mashaka yule unamfahamu. Pigie mamake simu. Sasa pigie mamake simu na mamake mtu tuko naye. Sasa ndiye nafinya finya simu, naambia hapana. Kimbia wewe ndio kamwambia mamake. Sasa ile nakimbia ndio kwa mzee wa mtaa tena nimerudishwa tena hivi. Fika na kuta dada kubwa tu ameketi hapo. Niambia si wageni. Naambia tutengeneze mambo hamtaki. Sasa mambo amekufa. Utaona. Nililia. Nililia nikibingirika chini. Kumbe kwa kijana wangu anasikia. Anasikiliza. Nikalia nikalia jamani Mwago jamani. Mwago jamani, Mwago alikuwa mcheshi, Mwago anapendwa na watu. Wewe jamani jamani. Nikalia nikalia nikalia. Nikashtuka. Sio kwa mamake. Alafu tena dada huyo anakimbia spidi ndio yeye hapo ananiambia Mwago nikafikiria nikaomba nikataja jina, nikamwombea, nikakemea roho ya mauti, nikaomba, nikakemea, nikakemea. Ili nikiangalia saa nikishtuka hivi ni saa 9 dakika 28. Nikaitemea hiyo roho kwa Mwago, nikaitemea. Alafu na vile ni mlevi, alafu kuna msichana alimwambia lazima nitamuua Mwago, mwaka utaisha tena naniibia maiti. Tena naniibia maiti yangu Mwago, mwaka utaisha nitamuua. Akaambia mamake basi muue, lakini mwili usiutupe. Unionyeshe mahali utakaomweka akiwa maiti. Ah, basi nikamwombea. Sema hivi. Asubuhi kataka kupitia pale kabla sijaenda kanisani niulize mamake hivi Mwago amefika. Sana nimechelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu vikiongelewa sasa inaonekana sasa uwezo bado tuko nao wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo bado tuko nao wa kumsaidia. Shida mamake alionyeshwa itakana aje hapa. Sasa unajua sasa vitu zingine ziko above, yani ziko juu ya uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesha kuongelesha wewe, enda. Unangojea nini? Sio mimi ndio najiwekea shida. Bwana Yesu asifiwe. Labda tukijenga kanisa atakuja. Eh?
Wanatakaga majengo mazuri mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tukijenga kanisa atafanya nini? Atakuja. Sasa wewe Mungu amekuongelesha. Unataka mimi mwanadamu niongeze nini? Eh? Niongeze nini? Na Mungu amekuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hata haya mabati. Mtu alikuwa ananipigia tu simu, niko na mabati mawili. Kwani uko na shida gani? Ni nini? Nimeonyeshwa hivi na hivi na hivi. Naambia, oh, lete hayo mabati. Najua ni ya kuweka kwa kanisa la Mungu. La Mungu. Wenye niliomba mabati hapa ni watu wawili peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sasa hapo nimeachia hapo. Mungu atajenga. Mimi mwanadamu nimejisukuma mpaka mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akishakuongelesha, mimi sina shida, ni wewe ung'ang'ane. Kuna mwingine nimekutana naye, Roho Mungu akanionyesha ni roho ya ako na roho ya mauti. Mimi sikujua alikuwa amejipanga ajiue. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wanaambia mtu maono kwa njia nyingine hata hawezi elewa ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliambia dada ujambo, Eldoret inakupelekaje? Inanipeleka tu hivi hivi na maisha nang'ang'ana. Unaona tu kujitoa uhai ndio suluhisho. Mbona asiangushe kilio? Kaanza kulia. Mwenzake akamuuliza kwa unalia nini?
Sasa sio sauti Ulimuongelesha haikuwa sauti yako, ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima alie.
Kwa sababu unajua kuna mambo lazima tumuulize nani? Mungu. Na ndio akaambia mwenzake yeye amechoka na maisha. Na aliposema amechoka na maisha, ikabidi sisi tumuombee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi tumuombee. Na nikamwambia sasa mimi nimeomba, endelea na maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine nilienda kumwombea Malclorite kama nataka kujitoa uhai kabisa. Na sijui Mungu ananipeleka na wao watu. Na huyu anataka kujitoa uhai. Nashinda mtu anataka kujitoa uhai nini?
Nataka waokoe.
Yule wa Malclorite ndiye alikuwa sasa ndiye ameamua. Nikamwambia kabla hujajitoa uhai, naomba ukae tusome neno, alafu uamue maamuzi mazuri. Na hata si kusoma kitabu kingine, nilisoma tu cha tajiri na Lazaro. Tajiri anataka tamani kurudi. Nikamwambia ukishakunywa sumu tumekuzika, alafu ukute ni kubaya unataka kurudi, utafanyaje? Kama tajiri hakurudi, ujue wewe huwa hautarudi.
Na tajiri alikuwa na reason nzuri kabisa.
Na tajiri alikuwa na reason nzuri ya kurudi, sababu anataka aje atende mambo mema, sababu familia yao iko na pesa nyingi. Lakini hakupewa nafasi ya kurudi. We mwenyewe kula mnyunya hapa kila siku, utarudi tusaidie nini? Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu vingi lazima tujue ni vipi. Sasa kule nitakana niende nianzishe branch huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefunguka kule. Nataka niende nianzishe nini? Branch. Itafika mahali niambie bishop, kwa vile Eldoro imeshakuwa kuwa kidogo, hebu tafuta Dennis ama mwingine ama mwingine, hawa anateremka siku moja Eldoro. Na mimi nipite hivi. Nikishasimamisha niambie mtu sasa, we kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tunaenda vile Mungu anataka.
Hatuendi kwa sababu ya wanadamu.
Na mniombee nipate gari. Pikipiki naona napewa vumbi sana na magari. Sasa ile hii magari yenye inapita na nini, yani na inafunika mpaka inabidi usimame kando kwanza vumbi iishi. Eh? Eh. Mniombee nipate gari. Sasa nikipata gari na umwe tayari, nikishapata tu gari mjue ujumbe imeanza. Sitapigiwa simu niende Malkoriti nikae hapa. Naingia kwa gari na kwambia wewe twende twende twende. Tunaenda tunaweka open air speaker juu ya gari, microphone tunayo, sauti tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Watu watatu wametosha huduma. Tunapiga kelele pale, watu wanashindwa kwani kuna nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane uzima. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.